Kuwa hatuwezi kuiaccess ile mechi, haikuwa broadcasted sehemu, lakini nimeona video za magoli yaliyofungwa, goli la Bajaber pamoja na la Jonathan Sowah. Kiukweli magoli yote yaliyofungwa mimi nimeyapenda, magoli yalikuwa mazuri. Na Bajaber labda kwa sababu binafsi sijawahi kumfuatilia, lakini kwa Jonathan Sowah goli alilofunga bwana, ndio kwangu mimi katika magoli ya jana mawili ya Simba, la Sowah lilikuwa kali zaidi. Kwa nini nasema lilikuwa kali zaidi? Jonathan Sowah amebidi akokote mpira zaidi ya mita 10. Sasa jiulize, mshambuliaji anatoka na mpira nje ya box mpaka anaingia kwenye box, alafu anaenda anakandamiza mpira kwenye engo ngumu kwa goalkeeper kwenda kucheza mpira.
Engo ngumu.
Kwangu mimi Sowah alivyofunga sikushangaa kwa sababu namjua ni mchezaji mzuri. Lakini mimi ninachokisifu kwa Sowah kwenye goli lake alilofunga jana ni namna ambavyo amekokota mpira. Unajua watu wengi wanafikiri Sowah ni aina watu ambao wanahitaji kuwa karibu zaidi na goli ndio wafunge, watu wanaopasia nyavu zile magoli ya sukuma mlevi. Lakini Jonathan Sowah jana amefunga goli zuri, katoka na mpira nyuma mbali nje ya boksi, kadribo mpaka kaingia kwenye boksi, alafu kapiga ile kiufungaji. Unajua Simba ilikuwa ina washambuliaji wengi ila ilikuwa ina mfungaji kama yeye. Jonathan Sowah ni mfungaji, sio mshambuliaji tu. Washambuliaji tunao wengi kwenye mpira hapa Tanzania, ila wafungaji tunao wachache. Mmoja wapo Jonathan Sowah. Sowah ni mfungaji, sio tu mshambuliaji. Na ili uwe mshambuliaji inakuchukua uwezo ulionao, lakini kuwa mfungaji inabidi uwe na vitu extra, vitu vya ziada. Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri. Kwa haya aliyoyafanya hapa tu alipokuja Singida Black Stars alikuwa anatosha kuonyesha kwamba ni mchezaji mzuri. Ukiangalia goli alilofunga jana, kwangu mimi Jonathan Sowah anakupa ujumbe kwamba yeye sio mchezaji wa daraja la kawaida, kwa sababu washambuliaji wengi kwenye ligi yetu ya Tanzania pengine kufunga goli alilofunga Jonathan Sowah ingekuwa ngumu. Mimi Jonathan Sowah goli alilofunga jana kanikumbusha zama za Fiston Mayele. Mayele alikuwa ni mfungaji ambaye anaweza akadribble mpira kutokea nje ya box, anamiminika mpaka kwenye box, alafu anaenda anauweka kwenye neti. Kwa hiyo Jonathan Sowah mimi siamini kama kiwango chake kinahitaji majadiliano marefu. Yaani Jonathan Sowah alisha prove. You can imagine ameprove akiwa na Singida. Amezungukwa na watu wa aina gani?
Ndio.
Sasa hivi yuko Simba, amezungukwa na watu wa aina gani? Yuko chini ya nani anayemfundisha? Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye development ya mchezaji ikiwemo kundi linalomzunguka, lakini pia technical bench yake. Kwa hiyo mimi kwa Jonathan Sowah naamini yuko kwa Fadlu Davids kwenye mikono salama, kazungukwa na kundi la wachezaji wengi ambao sasa hivi wana njaa ya kutaka kuona wanaiona Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kiukweli goli la Bajaber lenyewe pia lilikuwa kali, lakini kali zaidi lilikuwa la Sowah. Bajaber goli lake lilikuwa kali kwa sababu kapiga semi-volley, alafu katika mazingira ambayo yalimhitaji mchezaji awe na maamuzi ya haraka, yani angejifikiria mara mbili mara tatu tu, pengine wapinzani wangeweza kwenda kumvamia wakamharasi, lakini Bajaber kawafanya kitendo cha uharaka cha wepesi, kawashapo kausmash ule mpira umeingia kwenye nyavu.
Ya kugeuka na kupiga.
Na wajua kwa ubishi wa kulwa na Doto watasema timu iliyofungwa kibonde. Mimi nimeangalia aina ya magoli yaliyofungwa, kwa sababu mechi sijaiona wamecheza na timu yenye uwezo wa kiasi gani, lakini
Timu ya ligi kuu, timu ya ligi kuu ya Misri.
Timu ya ligi kuu.
inawezekana ikawa timu ya ligi kuu, lakini ikawa labda kama Tabora, lakini magoli yaliyofungwa
Of course
Ila ubora wa ligi unamata.
Simba kafunga magoli ya kimpira.
ni timu mpya, ni timu imepanda.
Unaona Simba kafunga magoli ya kimpira. Yaani Simba na timu za mimi nimeangalia usahihi wa matendo ya Bajaber pamoja na Sowah. Mzee, ile goli alilofunga Jonathan Sowah ni gumu. Yaani sio jepesi kwa sababu alikuwa yuko karibu na kipa wakati anamalizia kupiga, lakini angalia namna ambavyo aliupiga ule mpira kwenye eneo gumu. Lakini kingine ni kilichonivutia kwenye goli la Sowah, Sowah kama angekosa angelaumiwa kwa sababu alikuwa na option kama mbili. Yaani wachezaji wa Simba wakati wanashambulia walikuwa na idadi kubwa kuliko hata wapinzani.
Na nilisikia kama kocha anasema Ateba Ateba.
Nimesikia sauti hiyo ya mtu alikuwa anamuonyesha kwamba apasie, kwa sababu wengi waliofunga Sowah ni ngumu, sio kila mtu anafunga kirahisi. Kwa goli la jepesi pengine lingefungwa kama angetoa pasi, lakini kwangu mimi kwa sababu mchezaji anajiamini Na kile kitu anaonekana sio mara yake ya kwanza kufanya, ndio maana amekifanya kwa usahihi. Mimi magoli yalivyofungwa jana ya Simba binafsi sina doubt na uwezo wa Jonathan Sowah. Labda Bajaber ndio tunatamani kumuona kwa sababu hajawahi kumuona akicheza kwenye ligi yetu.
Niliwaahidi ikifika saa 1:30 tutazungumza na washindi, lakini taarifa hiyo ya Simba ilitupa wasaa mzuri wa kusikia kwanza uchambuzi kabla ya kuwasikia pia washindi. Na hapa simu inaita, tunakwenda kuzungumza na hao washindi ambao wamejishindia kwenye nusu saa yetu ya pili ya kwanza ya Kampa Kampa Tena. Na sasa hivi tupo kwenye nusu saa yetu ya pili ya Kampa Kampa Tena. Kwa hiyo simu inaita hapa.
Hivi yule dada ambaye aliwaponza winga ameshapatikana?
Ambaye aliwaponza
Mawinga.
Halo,
Kwenye unaitwa Chelu Tengano, unaitwa nani na upo wapi?
naitwa Charles Masawe kutoka Kibaha.
Aha, kutoka Kibaha ndugu yangu umeshiriki.
Mpaka sasa hivi katika wachezaji ambao wamesajili sajili hawa wa kimataifa, kuna wachezaji ambao mimi sihitaji zote mbili.
Timu ipi kwanza, Simba Yanga?
Kuna wachezaji ambao sihitaji hata kusimuliwa, wala naweza nikagarantia hapa kwamba hao ikitokea hata kama wamekwama,
Uchapwe viboko.
mbona kama nini
Aha.
Lutengano ile.
hizo ahadi, mimi hizo ahadi siwezi.
Okay, twende.
Ukishaanzia hivyo ukawii kujiweka bondi, yaani ukishaanzia uanzie mbali, unaanzia hivi hivi.
Usimalize maneno. Utajiweka bondi kaka.
Aya, twende ahadi yako.
Mimi kuna wachezaji ambao hata kama yani labda tu mazingira ya wakatae kwenye hizi timu mbili, lakini nawaona ni wachezaji pengine watu wengi hawajapata nafasi ya kuwaona, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazifuatilia na kwa watu niliokuwa nawafuatilia na kwa uchezaji wao wanaweza kaja wakashine sana. Nianze na timu gani?
Anza na Simba ambao tunaizungumza.
Hussein Semfuko ule, yes,
Kiungo. Huyo hata beki wa Simba amesema ni moja ya viungo ambao kwake wamemvutia Simba.
anajua sana mpira.
Derak.
Alafu kuna huyo Jonathan Sowah, it's obvious lazima atashine kwa sababu wote tunamfahamu. Lakini pia kama yule Bajaber hawatambadilishia socks, mchezaji mzuri sana sana sana,
Mwambie akiwa kambini analala na viatu vyake.
Amuulize kuna mtu alikuwa akienda hospitali hakuna kitu, akirudi kambini anaumwa. Ala.
yule bonge la mchezaji, bonge bonge la mchezaji.
Ndio.
Lakini pia kuna yule beki wa kushoto wamemchukua Namungo, Mligo.
Mligo.
Mligo Anton.
Kama
Hawatamuau bin Klamo.
yani yule sasa yule changamoto pekee atakayoipitia, chochote atakachokifanya atacheza watu wakawa wanamwaza Zimbwe ama wakawa wanamuona Zimbwe kwenye picha yake, hasa kama Zimbwe atashine Young Africans na yeye huku asifike kwenye kile ambacho nimetarajia. Hiyo ndo hofu yangu pekee, lakini kwa maana ya talent wise ni mchezaji mzuri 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 sana. Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anacheza huku kwenye nani, kwenye CHAN, ambaye anaendelea kwenye CHAN huyo.
Aha.
Na juzi kafunga goli
Ehe, yule mtu.
Okay.
kali.
Yule mtu. Yule mtu.
Sasa wewe ndio umeanza kutoa au na wewe unaruhusu alifunga goli kweli ndio huyo wanayemsema?
Huyo huyo mtu.
Ndio huyo huyo.
Huyo mtu.
Wale wanavaa jezi ya njano.
Aha, basi sawa.
Alafu kwa Yanga kuna mtu mmoja ambaye ataingia kama surprise.
Kwa Yanga tunaenda kwa Yanga.
Hivi pale kwa Simba kuna mchezaji mwingine mpya ambaye nimemsahau.
Sasa si ilikuwa mawazo yako?
Sio shida, sio mpya tu. Shida mtu ambaye
Aha, kwenye
Yani ambaye
unamuona anaweza kufanya vizuri.
orodha.
kwenye orodha tu.
Umemsahau beki wa South Africa.
Wapo wengi.
Huyo una uhakika
Na hebu
Kuna
naye.
kwanza taja mwingine.
Kante.
Kante.
Kante. Yes, nilimsahau huyo jamaa. Yule kutoka Tunisia. Bonge la kiungo. Mtu sana wa mpira. Yaani katika wachezaji ambao pia sina shaka nao ni yule.
Kwa hiyo ila yule beki wa South wewe umemkataa.
Sijamkataa, mimi sijamuona, sijamfuatilia kwa ukaribu huo.
Aha.
Kwa hiyo najipa muda wa kusubiri. Na mara nyingi nikiona beka anacheza sana tackling, huwa nahitaji kumuona zaidi kwa sababu tackling mara nyingi ni matokeo ya kuchelewa kufanya timing kwa usahihi. Lakini kwa Young Africans, usajili bora kabisa wa Young Africans, namba moja mimi kwa nilivyofuatilia mie, wa mwanzo ni Casemiro. Bonge la midfielder. Yule Casemiro.
Ndio namba 1.
Yaani katika sajili bora
Kwa sajili bora aliyofanya Yanga dirisha hili.
Sasa hapo upete uweke sawa.
kwangu mimi.
Usajili bora kwa maana ya kucheza moja kwa moja ama usajili bora kwa maana ya talent kiujumla yani?
Nachozungumzia talent kwamba watu wengi labda hawajapata nafasi ya kumwangalia kwa ukubwa huo Casemiro, na huo ni hata akizungumzwa popote, lakini inawezekana ikawa ndio surprise package. Wa pili, Mamadou Doumbia, mtu sana, mtu sana, nikisema mtu sana, mtu sana, yani huyo sina shaka naye kabisa.
Akaa miezi mitatu nje yule jamaa. Aha.
Watatu, Lassine Kouma, bonge moja la mchezaji yule, IQ yake na kila kitu anachokifanya ni bora sana. Kwa Young Africans niishie hapo.
Na kuna taarifa uliiweka kwenye mtandao wako Instagram kwamba jamaa hajaanza kugusa pitch kabisa kwenye mechi, timu zinamhitaji.
Yes, Lassine Kouma. Jana asubuhi niliandika, pengine watu walihisi labda mimi nimepagawa, na Ally Kamwe anafahamu nani, kuna siku ambayo nilikuwa namwambia kwamba bwana, kuna watu fulani na fulani wanazungumza zungumza kuhusiana na mchezaji wetu, anasema huyo hatuwezi hata kunegotiate, yaani hatuwezi hata kunegotiate kwa sababu ndio kwanza ameingia kosini, lakini pia sisi wenyewe tuna malengo naye. Lakini timu kutoka Qatar moja na nyingine kutoka Saudi Arabia, hadi jana usiku wakati nimetoka kwenye mishemishe zangu sehemu, nilikuwa hapo nikawa nazungumza nao wale jamaa, wakawa wanasema wanafanya attempt ya kwanza kabla ya Ijumaa, kwa hiyo tusubiri tuone ni nini ambacho kitatokezea. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia tangu kule, lakini delay zao ama delay za hapa na pale zikafanya mchezaji kwenda Young Africans, lakini still wanamhitaji na wapo tayari kutoa ofa nzuri tu ambayo inaweza ikahamisha fikra.
Sawa, tupo tunamjadili Simba na hapa Upete alikuwa amedokeza tu kile ambacho amekitazama, na nikukumbushe wewe ambaye unasikiliza hivi sasa, pesa ipo kutoka kwa Mshua saa 1:55 ndio muda ambao utakwenda kutoa bonus, lakini usisahau saa 2 pia itakwenda kutoka pesa kutoka kwa Mshua. Nenda sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111. Nenda kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Kiasi ni buku pekee. Nenda kathibitishe kwa kuandika namba yako ya siri na thibitisha tena kwa kubonyeza namba 1. Ukifanya hivyo tutakwenda sambamba muda wa saa 1:55 ambapo tutakwenda kutoa washindi 20, kila mmoja akiondoka na 100,000 kwenye mfuko wa Mshua. Umenitazama kwa utuo kweli kweli Chisano.
Sema nini unataka?
Hivi ile Upete inaisha issue naye niko serious.
Nation, umeitazama Simba usajili wao mpaka hivi sasa, lakini umemsikia Fadlu akizungumza mchezo ambao wamecheza hapo jana. Kwangu mimi nilimepitia pitia namna ambavyo wachezaji wa Simba wanazungumza, wanaonekana asilimia kubwa ya wachezaji wanahitaji sana kuifanyia au kuichezea Simba wakapata mafanikio makubwa kwenye mazungumzo yao. Inawezekana kuna urahisi mkubwa ambao Fadlu anaupata huko kutengeneza kikosi, na tusishuhudie Fadlu akaja na ile misemo yake bado asilimia 68, mechi bado 2, msimu uishe.
Wachezaji kutaka mafanikio haiwi rahisi kwa timu, ila inakuwa ni rahisi kwa kocha kuwa motivate wachezaji kwenda kupambana.
Rudia kauli.
Wachezaji kutaka mafanikio na kwenye timu haiwi rahisi kwa mwalimu kutengeneza kikosi chake, kwa sababu mchezaji anaweza akawa yeye ana matamanio ya kufanikiwa na klabu, lakini kiufundi mwalimu haoni kama anaweza akamsaidia, kwa sababu mwalimu anavyotengeneza timu kuna vitu vingi anaangalia, namna ambavyo anatengeneza combination, namna ambavyo wachezaji wanafuata mbinu zake, namna ambavyo timu yake inakuwa bora kwa muda ambao yeye anataka. Labda namna ambavyo, kwa sababu kule watakaa mwezi mzima, si ndio hivyo? Mwalimu kuna malengo ambayo ameyaweka katika huo mwezi. Sasa mchezaji anaweza akawa yeye ana kiu ya kufanya makubwa kwenye klabu, yeye kama yeye, lakini asimshawishi mwalimu. Kwa hiyo ila mwalimu ambavyo ukiwa na wachezaji ambao wanataka kupata mafanikio, ni rahisi wewe kufanikiwa kwenye game, yani game iliyoko mbele yako. Kwa mfano, tunakwenda kucheza labda mechi na Azam, wachezaji wako akili zao zina utayari wa kupambana, wa kupata matokeo kwenye hiyo mechi.
Kwa hiyo fighting spirit ya kwao inaweza ikawa kubwa na pengine wakakupa kile ambacho yani wakapambana na wakapata matokeo. Lakini sasa mwalimu, target zako wewe, unataka timu yako iwaje, timu icheze vipi? Hiyo inahitaji sasa ubora mkubwa wa wachezaji, kwa sababu ishu ya mchezaji kutaka mafanikio iko zaidi kwenye mentality, akili yake yeye na matamanio yake. Lakini je, ana huo uwezo? Kwa hapo utagundua ni vitu viwili tofauti, matamanio ya mchezaji na uwezo wake.
Tofauti.
Kwa hiyo kocha kutengeneza timu bora inategemeana zaidi na uwezo wa wachezaji kuelewa mbinu zake na kufuata kile ambacho anakitaka uwanjani. Lakini ishu ya mentality na hamasa huwa haiwezi kawasaidia ninyi kwenye mashindano ya mechi 30. Kwa sababu yani mchezaji hawezi kuwa na mentality hiyo katika mechi zote, kwamba awe tu ana fighting spirit katika mechi zote.
Ya kuhamasika.
Na ndio maana utagundua kuna kuaga na wale makocha wanakuaga caretaker wale ambao anakuja kwenye timu anapewa labda zimebaki mechi 5, kocha kafukuzwa, yeye ndo kapewa. Kocha anakuja kubadilisha atmosphere ndani ya timu. Mentality za wachezaji zinabadilika. Kila mchezaji anataka kuonyesha uwezo mbele ya mwalimu. Unaona katika zile mechi za mwanzo kocha ana perform. Man United walishaimpa kazi Ole Gunnar Solskjaer mwishoni kabisa wa msimu na timu iliperform, lakini alivyoanza msimu hakuperform kama ambavyo zile mechi za mwisho.
Oye oye.
Naam.
Minga.
Hao wamesema Abduli, naona mimi niitike.
Minga.
Umemkata jamaa alikuwa hajaelewa yani.
Abdulhimid
Mingange.
Abdu Mwalimu au?
Abdulhimid Mohamed Moalin alishaikuwa Azam pale. Kuna kipindi alikuwa caretaker. Aliperform kweli kweli kwa sababu psychological wachezaji walikuwa na utayari na nini, lakini mwisho wa siku ile level ya wachezaji ika drop. Itabidi sasa mbinu za mwalimu tuzione. Tukaona timu inaanza kuwa kawaida.
Kupwaya.
Kwa hiyo ukiona wachezaji wa Simba nimeona kweli wako na utayari sana wao kama wachezaji. Lakini utayari una mchango, ila ubora ndo unahitajika zaidi, kwa sababu ubora utadumu kwa mechi zote, ila utayari hauwezi kuwepo kwa mechi zote.
Zote. Sawa.
Unajua kwa wachezaji